Yes, okay, yes, okay, yes, okay, yes, okay. Kwa mara nyingine tena ya hapa tuko kwenye live hapa, niko na boss Grand Bwisengo TV. Huyu ndio Grand Bwisengo TV ya mwenye kampuni ya Grand Bwisengo TV ya huyu ni comedian boy kutoka London, mapenzi vya sasa, mtoto wenu wa kila siku ya hapa niko na boss ya tena producer ya nampenda sana. Hapa tuko kwenye sherehe ya bofre yake alioa mkubwa yake ya hapa tuko kwenye tumeujumuika kwa siku ya leo kwa kutembelea mkwe ya sasa tunapenda atuambie kiasi gani furaha gani anayo kwa siku ya leo ya atuambie majina yake ya karibu sana kiongozi, tunakupenda sana.
Ya, asante sana. Kwanza kabisa nianze na shukrani tu kwa muda wako, kwa maana umejitoa na kuona ni vyema uweze kunioje jioni ya leo.
Ya.
Lakini pia naomba nisahihishe jambo fulani kwa sababu umesema kwamba mimi ndo Grand Bwisengo TV. Amna.
Ya.
Kuna tofauti kati ya Bwisengo na Grand Bwisengo TV.
Ya.
Hapa sijasimama kama mwingine, lakini nimesimama tu kama Bwisengo Simple.
Ya.
Kwa Grand Bwisengo TV sio jina langu, hayo ni mambo mengine, ila binafsi naitwa Bwisengo na nimeshukuru sana.
Ya. Bwisengo.
Kwa majina naitwa Bwisengo kama ambavyo nimesema. Asante sana kwa kuniuliza.
Ya. Ya. Yes, okay, yes, okay, yes, okay. Ya, ametuambia majina, tunapenda tuambie kiasi gani ya furaha ambayo nayo kwa siku ya leo kwa sherehe ya siku ya leo ya dada yake. Karibu sana.
Kwa kweli binafsi ninayo furaha isiyokuwa na kipimo kutokana na kile ambacho kimeweza kutendeka, kwa sababu wanatuambia kwamba nyumba isiyopata wageni haina baraka.
Ya. Ya.
Na kama ambavyo tumeona kwamba nyumba imeweza kujawa na wageni ambao tuliweza kualika, ili ni jambo linalothibitisha baraka kwa katika nyumba.
Ya. Ya.
Kwa kweli wameweza kunifariji sana na naendelea kuwapatia moyo tu kwamba walioyafanya leo yasiweze kuishia leo wala yasiweze kuishia hapa, yaendelee kuwa ya kudumu.
Ya.
Kwa nimefurahi sana kwa sababu mambo yalienda kadri yalivyopangwa.
Ya.
Asante.
Ya, yes, okay, yes, okay. Nadhani mmemsikiliza kwa urefu. Ya, tunapenda tuambie kwa neno la mwisho sisi wa ndugu watazamaji washabiki wake ambayo tutamtazama kwa TV ya Grand Bwisengo TV. Ya, karibu sana.
Ya, asante. Neno la mwisho ambalo naweza nikawaambia tu ndugu watazamaji, wanakuambia kwamba mzara kwao ni mtumwa, ama anayedharau mila yao huyo ni mtumwa wa mila za wengine.
Ya.
Ya, kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba ni jambo la heri sana kila mmoja akiheshimu mila yake.
Ya.
Na yawezekana mtu anayenisikiliza kwa sasa akajiuliza hapa tumekusanyika kama kina nani, tunafanya kitu gani?
Ya.
Lakini kwa haraka haraka ni kwamba sisi ni Wabondo na tunaishi hapa London.
Ya. Ya.
Na kitu ambacho tunakuja kilichotukusanya leo ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa mihoho.
Ya.
Mihoho ni vyakula ambavyo wakoo na mwanaume wakoo na mwanamke wanakwenda kupata familia ya kwao na mwanaume baada ya wao kumaliza kuoa.
Ya.
Hiyo inaitwa mihoho, na kila ambacho familia ya mwanaume inaleta kwao na mwanamke wakati wa kuoa ndio inaitwa ngolo. Sasa kilichotukusanya hapa ni kutoa ile mihoho.
Ya. Ya.
Donc hayo ni miongoni mwa mambo ya asili, lakini pia tu nisiwe mwongo ni kwamba tokea nifike Canada, yawezekana kwa upande wangu mimi ndo sehemu pekee, ndo mara ya kwanza kusherehekea kwenye sikukuu kama na hii.
Ya. Ya. Ya.
Si kwamba Wabondo hawapo, na Wabondo wapo, lakini sijawahi bado kusherehekea.
Ya.
Na niweze kuwakumbusha tu kwamba tuheshimu mila, tuheshimu mila, yale ambayo tulikuwa tukiyafanya nyumbani tuendelee kuyafanya na hapa kwa kusudi la kuendelea kuwafundisha watoto wetu ili wasiweze kuipoteza mila.
Ya. Ya.
Kwa neno la mwisho naweza nikawaambia kwamba tuheshimu mila na tuendelee kupendana zaidi na zaidi.
Ya. Ya, asante sana. Ya, amewalaga kwa neno la mwisho. Ya, nawaambia neno la mwisho, tuendelee kupendana kwa zaidi na zaidi. Ya, tunawapenda sana na tunawabless. Ya, hii ni Grand Bwisengo TV. Ya, tunawabless. Huyu ni comedian boy kutoka Grand Bwisengo TV. Ya, mtoto wa London wa kila siku. Ya, na wabless kwa mchana wa leo. Asante sana.